Yes, mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Matole TV, tupo mawasiliano kwa Bi Mzuri CP Point ambako hapa nimemwona hapa chuma cha Mjerumani kikinywa juisi fresh ambayo bila shaka anaongeza afya. Kumekuwa na stori nyingi hii weekend kuhusu timu za Simba na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa. Tukianzia katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, umeuonaje mchezo? Vipi yale ambayo yalikuwa yakiongelewa kwamba mbele ya Mabululu Simba hana chochote cha kuweza kufanya katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengine wakasema kwa Mkapa ni tanuru na moto, kila anayeingia pale hatoki.
Yeah, Simba ni waanzilishi wa slogan nzito Tanzania, hasa katika mashindano ya CAF, kwa Mkapa atoke mtu na mengine kibao tutawakanga. Tumeona kweli Waarabu wamekangwa vya kutosha na akaonekana Mambululu, licha ya kufunga lakini kutepeta katika mechi ambayo tumeona Simba waliweza kutakata, na hii si kwa bahati mbaya, ni namna ambavyo kocha Fadlu Davids alivyokitengeneza kikosi chake kwa muda mfupi sana. Ilikuwa ni ngumu kuweza kuamini kwamba timu hii huenda ikaenda hatua makundi ama la, lakini football imekwenda kuamua kwamba sasa Simba Sports Club kwenda katika hatua ya makundi. Binafsi tangu awali niliweka wazi kwamba Simba kwenda hatua ya makundi sio story na ni jambo la kawaida kabisa, na nikazungumza kwamba sikatii tamaa Simba licha ya kuwa inahitajika kuwa na umakini mkubwa zaidi katika mechi ambayo wanacheza nyumbani. Yes, approach ya kujilinda away ilikuwa inatija kwa upande wao, licha ya kuwa binafsi nilikuwa siipendi sana, na siipendi si kwa sababu mbaya, ni kulingana na namna ambavyo quality ya wachezaji wako ambao umekuwa nao, lakini pia na opponent ambaye unakutana naye. Yaani haiwezekani leo unakwenda kukutana na timu ya kawaida kabisa, unakwenda kujilinda kwa ukiamini kabisa kwamba uko away. Yale mambo ya kishamba. Lakini kongole kubwa sana kwa timu zetu ambazo zimefanya vizuri kuwakilisha nchi hatua ya makundi, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, ni wakati wetu sasa kuweza kutamba kwa namna ambavyo uwekezaji ambao tunauona, yes, haya ndiyo matunda sasa yanaanza kutokea. Sio story tena kufuzu hatua ya makundi kwa Simba Sports Club wala kwa Young Africans kwa hivi sasa.
Ukiutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Tripoli, nani ambaye anafaa kuwa man of the match kwa upande wa kikosi cha Simba?
Binafsi ambaye namuona alikuwa na deserve kuwa mchezaji bora katika ile mechi, hakuna mtu ambaye namuelewa sana golikipa mwingine ambaye amekuja kivingine Tanzania kama Musa Kamara Spider. Ile bwana, yule bwana ni golikipa hatari, na niweke wazi kupitia Sanga TV kwamba na Matole kwamba Spiderman Musa Kamara amemfanya Aishi Manula kazini kwake kuna kazi nzito sana. Leonel Ateba amekuja kumfanya Dese Mukwala aonekane ni mshambuliaji wa kawaida, aonekane ni Yipe Kisenya mie aliyechangamka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Matole TV, tupo mawasiliano kwa Bi Mzuri CP Point ambako hapa nimemwona hapa chuma cha Mjerumani kikinywa juisi fresh ambayo bila shaka anaongeza afya. Kumekuwa na stori nyingi hii weekend kuhusu timu za Simba na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa. Tukianzia katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, umeuonaje mchezo? Vipi yale ambayo yalikuwa yakiongelewa kwamba mbele ya Mabululu Simba hana chochote cha kuweza kufanya katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengine wakasema kwa Mkapa ni tanuru na moto, kila anayeingia pale hatoki.
Yeah, Simba ni waanzilishi wa slogan nzito Tanzania, hasa katika mashindano ya CAF, kwa Mkapa atoke mtu na mengine kibao tutawakanga. Tumeona kweli Waarabu wamekangwa vya kutosha na akaonekana Mambululu licha ya kufunga lakini kutepeta katika mechi ambayo tumeona Simba waliweza kutakata, na hii si kwa bahati mbaya, ni namna ambavyo kocha Fadlu Davids alivyokitengeneza kikosi chake kwa muda mfupi sana. Ilikuwa ni ngumu kuweza kuamini kwamba timu hii huenda ikaenda hatua makundi ama la, Lakini football imekwenda kuamua kwamba sasa Simba Sports Club kwenda katika hatua ya makundi. Binafsi tangu awali niliweka wazi kwamba Simba kwenda hatua ya makundi sio story na ni jambo la kawaida kabisa, na nikazungumza kwamba sikatii tamaa Simba licha ya kuwa inahitajika kuwa na umakini mkubwa zaidi katika mechi ambayo wanacheza nyumbani. Yes, approach ya kujilinda away ilikuwa ina tija kwa upande wao, licha ya kuwa binafsi nilikuwa siipendi sana, na siipendi si kwa sababu mbaya, ni kulingana na namna ambavyo quality ya wachezaji wako ambao umekuwa nao, lakini pia na opponent ambaye unakutana naye. Yaani haiwezekani leo unakwenda kukutana na timu ya kawaida kabisa, unakwenda kujilinda kwa ukiamini kabisa kwamba uko away, yale mambo ya kishamba. Lakini kongole kubwa sana kwa timu zetu ambazo zimefanya vizuri kuwakilisha nchi hatua ya makundi, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, ni wakati wetu sasa kuweza kutamba kwa namna ambavyo uwekezaji ambao tunauona, yes, haya ndiyo matunda sasa yanaanza kutokea. Sio story tena kufuzu hatua ya makundi kwa Simba Sports Club wala kwa Young Africans kwa hivi sasa.
Ukiutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Tripoli, nani ambaye anafaa kuwa man of the match kwa upande wa kikosi cha Simba?
Binafsi ambaye namuona alikuwa na deserve kuwa mchezaji bora katika ile mechi, hakuna mtu ambaye namuelewa sana golikipa mwingine ambaye amekuja kivingine Tanzania kama Musa Kamara Spider. Ile bwana, yule bwana ni golikipa hatari, na niweke wazi kupitia Sanga TV kwamba na Matole kwamba Spiderman Musa Kamara amemfanya Aishi Manula kazini kwake kuna kazi nzito sana. Sitegemei kama akipotea, kama atakuwa yuko bora zaidi kiasi kile, maanake kazini kwa Manula kuna kazi. Mimi kwangu yule ndio alikuwa na deserve kuwa mchezaji bora wa mechi. Ana sifa zote za kuwa golikipa, anazungumza kama golikipa, ana uwezo bora sana wa kuweza kudistribute mipira kutokea kwake, ana uwezo bora sana wa kuweza kupanga defense line yake. Yule ni golikipa wa kisasa she Musa Kamara Spiderman. Yule kwa na deserve. Yani hapo bila doubt. Na hii imfikie Spiderman Kamara, chuma cha Mjerumani. Mimi wasipepesi nazungumza clear, ana deserve. Yule kwangu mimi alikuwa na deserve kuwa man of the match. Yes.
Christian Leon Ateba amekiwasha sana pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wanasema usajili umelipa.
Yes, ni kweli Leonel Ateba naona amekuja kumfukuza Mutale nani huyu Mukwala. Yes, niweke clear kwamba Leonel Ateba amekuja kumfanya Dese Mukwala aonekane ni mshambuliaji wa kawaida, aonekane ni Yipe Kisenya Mie aliyechangamka.
Yipe Mkwala.
Yipe Kisenya Mie aliyechangamka. Kwa hiyo naona kabisa atateseka sana kama asipojiangalia, kwa sababu bado naona anashindwa kumuofa mwalimu, either aende na double striker, bado ana changamoto hiyo. Inawezekana ni kwamba hata kwenye mazoezi anashindwa kushawishi benchi la ufundi, je, lianze na yeye au aje Leonel Ateba? Umeona hicho kitu? Kumbuka Mukwala anakuja ameanza kuscore, Leonel Ateba bado hajacheza mechi hata moja. Ateba ameaminika kwenye mechi ya Al Hilal Omdurman, kwenye mechi ya kirafiki KMC Mwenge pale, lakini pia hata kwenye namna ambavyo mechi hizi unaona kocha chaguo lake la kwanza limekuwa ni Leonel Ateba, na hii sio kwa bahati mbaya, ni namna ambavyo anavyojua kwenda na namna ambavyo timu inavyoshambulia, timu inavyojilinda. Sasa katika kitu ambacho ninachotamani kukiona ili Leonel Ateba awe bora, maana yake magari ya wachezaji wa Simba yakolee, kwa maana kwamba asiwe anatokea mbali, awe eneo lile la kuvizia 18 eti ni hadi ile awepo katika maeneo yale. Ninaona kabisa anaweza kaisaidia Simba kwa kiasi kikubwa sana. Leonel Ateba hakika ni mtu.
Umeionaje ile safu ya ulinzi ya Simba? Mbali ya kwamba iliruhusu goli, lakini sasa hivi ni kama kuna baadhi ya makosa ambayo sio mara nyingi sana yanafanyika katika ile safu yao.
Ya safu ya ulinzi ya Simba ni kweli bado na makosa ya msimu uliopita, licha ya kuwa amepungua kwa kiasi fulani. Naona kabisa kwamba combination ya Abdurazak Hamza pamoja na Shefondo Malone ina kitu ambacho wamekwenda kukifanya, na kitu kingine ambacho nachokiona ni kwamba upana wa eneo lile ya watu sahihi. Chamou Karaboue ni moja kati ya madefender ambao pia wana sifa, height yake iko vizuri, lakini ninachokiona utofauti wake na Abdurazak Hamza ni ule usharp Wa kufanya maamuzi, licha kuwa ni mtu mzuri sana na anatumia maarifa sana, ninaona kabisa kwamba Simba safari hii wana utajiri wa watu sahihi katika eneo lile la kati, central defender wanao watu. Kwa hiyo no doubt katika eneo lile wako vizuri.
Kipindi cha usajili alizungumzwa sana, lakini pia kuna sintofahamu alizozua Kibu Dennis Mkandaji. Kwenye mchezo wa jana ndo mchezaji ambaye pengine aliirudisha Simba mchezoni mara baada ya kuipa goli lake la kwanza. Unamzungumziaje, lakini pia kiwango chake?
Yeah, imfikie Kibu Dennis Mkandaji kwamba amenikosha mimi, amenikosha kwa sababu nimefurahi kuona kiwango chake kimerejea. Na niseme tu wazi kwamba pindi ambapo wachezaji wanapopita katika changamoto za hapa na pale, ni vyema wanachama na mashabiki, hata kama ni watu wa kupata positive tu, hata kama timu inapitia kipindi kigumu, lazima waonayo sambamba. Huyu Kibu amezungumza maneno mengi sana, lakini nilizungumza kwamba huyu Kibu nayemuona mimi akija akirejea ndiye msaada namba moja ataki midfielder wa Simba Sports Club. Sijamuona wameleta kina Mutale, binafsi naona ile ni shoti kubwa sana ambayo Simba wako nayo. Joshua Mutale kile ni kichomi kizito sana ndani ya Simba Sports Club. Yaani ninamuona bado Ni usajili ambao binafsi naona ni wa kawaida au kulipa, kwa sababu Simba wamemleta Mutale kama hajajifunzie Simba.
Usajili bado hujalipa. Usajili haujalipa.
Unanipata vizuri? Lakini hata klasi yake aliyokuwa nayo na quality yake bado ni ndogo. Unaona ni mchezaji ambaye anateseka sana hata kutoa mipira. Anateseka sana kuichezesha timu katika eneo lake. Binafsi nasema kile ni kichomi, pengine sijui, lakini yananipa wakati mgumu sana.
Lakini chuma kina mbio.
Chuma na mbio lakini hazina tija. Umeona hicho kitu? Yaani chuma kina mbio lakini hakina tija.
Tunawapoteza wapinzani.
Yaani kwa natamani mikimbio yake aliyokuwa nayo Joshua Mutale, wanamuita SGR, ni kwamba walau mikimbio ile tuone Simba msimu huu inaongoza kwa set play. Simba msimu huu inaongoza kwa penalty ambazo zinasababishwa na Joshua Mutale kulingana na improvisation yake aliyokuwa nayo, speed yake aliyokuwa nayo, ije ikalete kitu. Una speed afu hatuoni penalty, shekhe. Una speed hatuoni set play yoyote. Haiwezekani. Maana kweli ni mtu ambaye hauna impact positive yoyote ndani ya kikosi. Kwa binafsi naona kabisa kwamba huyu Kibu Dennis aanza kufukuza watu kazi pale. Mwenye namba amerudi. Kibu Dennis Mkandaji mwenye namba amerudi.
Mwenye namba amerudi.
Wewe unavyoona anamtoa nani pale? Anamtoa nani? Na kitu kingine nachokiona, dirisha dogo linapokaribia, nimesikia kuna mtu kasinya pale Simba Sports Club.
Umemuona?
Huyu Jean Charles Ahoua huyu anaonekana kuteseka kuichezesha Simba. Huyu ni mzuri kwenye mechi za open tu. Kama Mpanzu Elia, unajua balala Elia bwana. Elia Mpanzu kama kweli gari ikolee.
Picha hujaona?
Yaani picha sijaiona, lakini ukisoma Elia huyu bwana naona atakuwa ni mtu sahihi sana wa kumfanya Leonel Ateba afunge magoli mengi. Na kuthibitishia Leonel Ateba namuona huenda akaja akachanganya zaidi kama Elia Mpanzu. Sawa, tunaona mapicha picha. Elia Mpanzu awepo ndani ya Simba Sports Club, ninaona kuna kitu ambacho Leonel Ateba atakuwa na urahisi mkubwa sana wa kuweza kufunga magoli au kupata nafasi ambayo sasa kuzitafuta akitokea mbali zitakuwa zikitokea kwenye 18 yard. Unajua Simba katika kitu ambacho nakimisi kwa hivi sasa kumpata mchezeshaji eneo la juu ambaye anaenjoy kuichezesha timu ambaye alikuwa ni Triple C Mwamba Lusaka. Simba bora, achana na Simba unga mwana. Simba bora. Triple C Chama alikuwa anaenjoy kuichezesha Simba. Ninamuona Mpanzu hata kama atakuwa hana vitu vya kama Chama. Unajua kila mtu ana kipaji chake, lakini inaona atakuja kuwa na kitu ambacho bora zaidi kwa kumfanya Leonel Ateba awe bora, kwa sababu ana uwezo wa kutokea pembeni, kati na pembeni, yani maeneo yote ana uwezo wa kutokea. Sasa kama gari ikichanganya Jean Charles Ahoua, ninamuona Leonel Ateba akiwaka sana.
Anaimbwa sana huyo Debora Fernandez Mavambo.
Yeah.
Kwa kiwango chake kwenye hizi mechi kadhaa ambazo amezicheza, usajili umelipa?
Yes, Debora Fernandez Mavambo binafsi licha kuwa ni mapema, lakini naona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye mwenye daraja lake, ambaye unaona una enjoy kumuona anavyocheza, una enjoy kumuona anavyotoa mipira. Kwa asilimia kubwa pasi zake ziko very accurate sana. Debora Fernandez Mavambo.
Sasa ninachokiona ni kwamba Simba itakapoendelea kuchanganya, na uzuri ni kwamba umri wake unaruhusu afanye chochote anachoweza kukifanya kwenye football. Naona kabisa kwamba Deborah Fernandez Mavambo, Simba ile sio shoti. Sio shoti kiukweli, sio shoti.
Ukitazama wapinzani wa Simba, pengine sehemu gani ambako walifeli, walikwama kuweza kuhakikisha kwamba pengine wanaondoka na ushindi na wanaitupilia mbali hii Simba kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho?
Wale Ahli kwa namna ambavyo wale walikuja kichwa kichwa.
Walikuja?
Walikuja kichwa kichwa na bahati nzuri wakaikuta Simba ambayo ndo kwanza inajengwa. Yaani ingekuwa Simba ile ya kina Miquissone Chama on fire ile. Wale jamaa walikuwa nakula hata saba. Yes, walikuwa nakula hata saba wale. Ndio maana nikazungumza nikasema kwamba kwa namna ninavyotazama hii Al Ahli Tripoli ingekutana na Yanga hii, wachambuzi wangegeuza maneno hapo. Na kuthibitishia.
Mbona Chuma unanichanganya wewe?
Na kuchanganya kivipi shekhe?
Wao wanatamba kwamba hii CBE ingekutana na Simba basi wangekula chuma nyingi sana.
Usubutu.
Na wanasema hii Tripoli ingekutana na Yanga basi Yanga pengine asingeenda kwenye hatua inayofuata.
Ndiyo. Naona kabisa kwamba Yanga simechukua milioni 85 za mama. Na feeling ingechukua hata milioni 100 na. Yes, kama ingekutana na Al Ahli Tripoli ya Libya.
Wanasema
Ile timu unga she hamna kitu. She Yanga ina spidi, Yanga inakuchakata inavyotaka yenyewe. Unanipata vizuri?
Timu unga ina mchezaji gari kama Mabululu.
Wale wamefanya usajili mkubwa ama uwekezaji mkubwa, lakini timu bado haiko pamoja. Kumbuka nao wa Libya vivuruge sana wale. Hakunaga timu kutoka Libya ikaja ikachanganya watu hapa Tanzania. Wewe kuna timu ambayo imetoka Libya imesumbua, labda kama imesumbua Azam au kina Lekadari si kina nani hao ndio wamesumbua hizo timu. Lakini unapokuja kwenye timu ambazo ni sini ya Tanzania, Simba, Yanga, hakunaga timu kutoka Libya ikazisumbua.
Watu wanasema Ethiopia kule ni vita tu, hakuna mpira.
Hakuna. Na ndio maana tukaona ugumu ambao Young Africans waliupata kwenye mechi ya mwanzo, kukosa magoli licha kuwa ilikuwa ni ya wazi, lakini sometimes unatengenezwa kwa maana ya kwamba goli uone dogo. Yaani mpinzani anakufanya goli usilione, uone impossible angle na sio possible angle. Unalipata ninachosema? Kwa hiyo hata kwenye mechi hii wale jamaa walikuja kwa mfumo wa kujilinda zaidi. Kumbuka hapo chukua iko tofauti. Kujilinda zaidi na kupiga mashambulizi ya kushtukiza, licha ya kuwa kuna muda kwa unaenda wote. Sawa? Na ndio maana kocha Miguel Gamondi kuna vitu vingi amevibadilisha ndani ya Yanga Afrika. Ambacho amekifanya ni kuwafanya akina Pacome wasikimbie sana na mpira. Hawa akina Max wamebadilika kabisa kabisa. Yaani amewafanya nakupa moja naondoka tuwachanganye. Ndio maana akaanza na Maxi, Pacome, Mzize, Chama. Maana yake nini? Wale wachezaji ni kama wale ni magodoro. Yaani ambaye ananyonya maji papu mnakuja, ni kama sumaku. Unalipata vizuri? Kwa sasa baada ya kuwachakata wakaingia kwenye mfumo. Kuingia kwenye mfumo sio kwa bahati mbaya, ni quality ya Yanga Afrika, wakajikuta wamepasuka. Ngapi? 6. Ndio maana nakwambiaje, kwa huyu Mwarabu, huyu Mwarabu. Mwarabu kachoka huyu Mwarabu, Yanga angempiga hata 12. Na kuthibitishia 12 angekufa hapa Mwarabu.
Unanichanganya ujue. Hebu tuzungumze. Umeitazama Simba away, Simba home. Umeitazama Yanga away, Yanga home. Mechi ipi ambayo ukiitazama pale katika runinga yako una enjoy, imekupa furaha lakini pia imekupa ile pressure halisi ya mpira?
Ya, kwenye mechi zote mbili, Confederation na Ligi ya Mabingwa. Binafsi bila unafiki, mimi napenda kuzungumza clear kwamba Young Africans imenivutia kwa kiasi kikubwa, na mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza ambaye nilisikitishwa na pitch ya Ethiopia. Nikaona kabisa Yanga mbali na kudominate game, si ndio? Lakini bado kuna baadhi ya vitu vilikuwa vina miss.